Tunamoishi yapo mambo mengi tu ambayo hatuyaelewi na ambayo pengine hatuoni kirahisi maana yake. Na kwa namna ya pekee inapohusu kifo cha mtu au watu tunaowapenda na tunaowahitaji kama hawa tunawaombea leo, maaskofu, mapadre na watawa, lakini pengine hata wapendwa wetu wengine, wazazi na walezi wetu, inakuwa kwetu ni ngumu kuelewa wanapolala katika mauti. Hapo tunazungukwa na maswali mengi: kwa nini, itakuwaje na kadhalika. Na mwishoni tunashindwa kuelewa kama kuna uzuri wowote katika vifo vyao, katika kuondoka kwao. Na kwetu sisi wa Afrika, hapo ndipo tunapoanza kutafuta sababu za ziada kwa nini wamefariki. Tunasahau kabisa kwamba kama viumbe safari yetu ni hiyo, tunaishia kwenye kifo. Lakini kifo chenyewe kikishatokea inatuvuruga hivi kwamba hatutaki kuelewa na hatuoni maana, ingawa kiu ya uelewa na maana hasa ya kulala kwao mauti bado inaendelea kutusumbua. Mshairi mmoja anaitwa Ishtaraina anasema mkeka huu wanaofuma au kwa miaa au kwa ukili, ukiwa umeukalia hivi na ukiuangalia, unaona fujo ya miaa imepita toka huku kwenda kule, kutoka kule kwenda upande mwingine, na huelewi hasa ilikuwaje mpaka umetokea mkeka mzima, kama umeukalia au umeulalia. Na hivi hatupati sana maana katika mkeka huo tunaokalia na kuulalia. Tunaona hizo hizo walizotumia kufumia zimepishana bila utaratibu wa kueleweka, na mwishoni umetokea mkeka. Lakini kama ingewezekana kupanda juu na kuangalia mkeka ukiwa chini, tungeweza au tunaweza kugundua ufundi mkubwa ulio katika mkeka huo mpaka kimekuwa kipande tunapoweza kukaa au kulala bila pengine kujichafua kwa vumbi na udongo. Katika mkeka huo tukiutazama kwa juu, mara nyingine tunagundua katika mfumo huo usioeleweka kuna mapambo pia. Kuna mapambo. Na hivyo unaweza kukuta mfuma mkeka huyo ameweka ua la waridi ambalo ukilikalia unaona rangi tu zimebandikwa bandikwa, lakini ukikaa kumbe ni ua. Na pengine hapo chini ya ua ameandika "I love you." Au mara nyingine ukiuangalia huo mkeka kwa juu, unaona mfumaji ameweka sinia la wali na unatoa moshi na kipande cha kuku kimechomekwa juu ya wali huo.
Na wewe unaukalia wala huoni wali na huoni hilo paja la kuku. Na hivi kunaweza kuwa na mapambo mbalimbali, mengine watu wanasalimiana na hivi na vile, lakini hivi vitu unaweza kuvigundua tu ukiuangalia mkeka kutoka juu, sio ukiwa umeukalia. Lakini mshairi huyu anasema pia mkeka ukiukalia au ukiulalia unaacha alama mwilini, unaacha alama mwilini. Labda siku hizi wengi tunalala kwenye magodoro, lakini sisi ambao tuna umri kidogo hivi hii habari tunaielewa. Na hivi mara nyingine ilikuwa ukitoka nyumbani unaenda shuleni, pengine umechelewa au kuchana nywele, kukata kucha, kupiga mswaki na umetolewa pale mbele kwa adhabu. Pale wanaposema nyanyua shati mchafu viboko, unaona huku mgongoni alama za mkeka ambao umeulalia jana usiku. Na kwa vile wakati ule mafuta ya kupakaa hayakuwa mengi, pengine alama ya mkeka ile ungeweza kuiona hata kwenye shavu, kwa sababu unawaji wakati ule ulikuwa ni wa kubana matumizi, unasafisha macho haya tu, kutoa matongotongo humo kwenye mashavu, mtajijua mwenyewe kwanza mchafuki, lakini kama ulilalia mkeka utajieleza hapo kwenye shavu patakuwa na draft ndogo ndogo. Basi zile alama hizo zinabaki na sehemu nyingine sitazisema. Mkeka unaacha alama. Sisi kama Wakristo tunaamini kwamba wapendwa wetu maaskofu, mapadre na watawa waliotutangulia wako sehemu ambayo kwa sala zetu tunaweza kuwasaidia kuyaangalia maisha yao kutoka juu, na badala ya kama linavyosema lile somo la Mhubiri, kuona kifo kama ajali, kama tukio la kutisha lile, waweze kufurahi kwa kuangalia mchoro ulio kwenye mkeka kutoka juu, yaani maisha yao ya hapa duniani ambayo kwa njia ya sala zetu yanawafanya wafaidi huruma ya Mungu na kuingia katika utukufu wake. Wakiwa juu kwa imani ile tuliyoisikia Yesu akimhimiza Marta na Maria, akiwahimiza Marta na Maria wanayo kwa kifo cha kaka yao, wanaweza pia kutambua uhusiano uliopo kati yao na sisi ambao kwa njia ya imani wanaweza kupata na kufaidi huruma ya Mungu. Katika mwezi huu wa Novemba, mafundisho ya msingi kuhusu sala kwa marehemu yanatukumbusha umoja huo wa kanisa lililopo hapa duniani, lile linaloitwa kanisa la wasafiri, ndio letu sisi tulio hai, kanisa la ndugu zetu wanaopitia muda wa kutakaswa huko toharani, na hawa ndio wanaohitaji sala zetu, na kanisa lililotukuka au la watakatifu kule mbinguni. Makundi hayo matatu ya kanisa yanaunganishwa kwa imani moja katika ufufuko wa wafu, ambao sio tumetunga sisi, Yesu mwenyewe anaosema hata katika Injili tuliyoisikia leo. Wapendwa katika Kristo, kwa njia ya sala zetu tunazozitolea leo na siku nyingine kwa ajili ya wapendwa wetu hawa, tunashuhudia pia kwamba kwa msaada wa huduma walioitoa wakati wa uhai wao hapa duniani, wameacha kwetu alama, alama inayotubidisha kudumu katika muunganiko nao, kama vile mkeka unavyoacha alama tukiulalia, hawa nao wameacha kwetu alama tulipoishi nao. Na kwa kweli wengine waliolala mauti kati ya hao maaskofu, mapadre na watawa ni rafiki zetu tunaowafahamu kwa majina, kwa tabia na hata kwa namna yao ya kuishi, kwa sababu tumekuwa nao. Hawa ingawa wameondoka, kwetu wameacha alama, alama ya urafiki, lakini hasa alama ya kumtumainia Mungu na kuamini katika ufufuko wa wafu. Leo tunapowaombea ni ishara ya upendo wetu kwao, lakini pia ni matayarisho kwetu sisi wenyewe, kama nilivyodokeza katika utangulizi. Wao wakishafika kwenye starehe ile ya mwanga wa milele, katika furaha ile ya kuona uso wa Mungu bila mwisho, wanakuwa pia waombezi wetu, wakitamani na sisi tufike huko walikofika wao. Basi tuendelee kuwaombea, tuendelee kuwakumbuka na kuwatolea sala na sadaka kwa ajili ya rehema yao, ikiwa bado wamekaa katika sehemu ya kutakaswa na madoa makovu ya dhambi zao. Raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga.
Wapumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Na kwa vile hawa pia walikuwa kwetu waalimu wa imani, imani ambayo wenyewe pia waliikiri.